Shirikisho la Nigeria. Mnamo tarehe 25 Mei mwaka 2004, Mheshimiwa Obasanjo alikuwa mwenyekiti wa mkutano wa kwanza kabisa wa Baraza la Amani na Usalama la AU. Akiwa ni kiongozi ambaye ameliona baraza hili likifanya kazi kwa miaka mingi hadi leo, tunatazamia kusikia na kujifunza mengi kutoka kwake na kupata busara zake pia. Mbali na Mzee Obasanjo, tupo na viongozi wengine wastaafu ambao kama inavyoonekana kwenye mpangilio wa shughuli za leo tutawasikia wakitoa maoni yao kuhusu baraza hili. Lakini kwa ufupi niwatambulishe.
Leo
Tunaye Mheshimiwa Domitien Ndayizeye, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Burundi, ambaye ni mjumbe wa Baraza la Wazee wa Umoja wa Afrika.
je, pana pale kati. Ah, sasa namna ya kuitoa hapo.
Tunaye pia Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje wakati baraza linaanzishwa, na kama rais pia nyakati tofauti alikuwa mwenyekiti wa baraza hili.
Moto.
Vile vile tunaye Mheshimiwa Said Djinnit, kamishna wa kwanza wa amani na usalama wa Umoja wa Afrika, aliyepewa jukumu la kuwezesha baraza hili lianze kufanya kazi. Mr. Djinnit, if you could stand up so that we see you. Okay, there he is. Nitumie fursa hii pia kuzipongeza nchi wanachama wapya waliojiunga na baraza hili kuanzia mwezi Aprili mwaka huu na kuahidi ushirikiano wa kutosha kutoka kwetu.
Eh, ndio.
Ndugu viongozi na wageni waalikwa, wakati baraza hili likiadhimisha miaka 10 ya kuanzishwa kwake mwezi Mei 2014, kama ilivyo sasa, Tanzania pia ilikuwa mwenyekiti wa mwenzi wa baraza hili.
Sasa hapo wasiwasi wangu nini ujue? Wasiwasi wangu pengine hawa hiyo siri labda ya kikombe, hebu jaribisha kwenye kikombe pale kwenye round ya ndani ya kikombe.
Hata hivyo, hafla rasmi ya kuadhimisha miaka 10 haikufanyika mwezi huo, bali ilifanyika mwezi Juni 2014 nchini Equatorial Guinea, ambapo mwenyekiti wa mwezi alikuwa Rais Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, na ndiye aliongoza maadhimisho hayo.
Ah, kwa kaeni wapigie na hajafika pale manoa. Niko ndani hapo kwenye
Hivyo basi, ninafarijika kwamba mara hii miaka 10 baadaye, Tanzania sio tu mwenyekiti wa mwenzi wa baraza hili, lakini pia imepata fursa ya kuwa nchi mwenyeji wa kuadhimisha kutimiza miaka 20 ya baraza hili. Watanzania tujipongeze. Waheshimiwa, maadhimisho haya yamepewa kauli mbiu isemayo miaka 20 ya Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika kama chombo cha kudumu cha maamuzi.
Hiyo mzee vipi? Ah, hapa kuna mistake hapa. Hii siri hiyo wameirudisha. Mimi nikajua wamezima na kalfa sawa, mimi nimezima tu ile nyuma, lakini si ile round ya kati ile inakuwa fresh pana sana.
Miongo miwili ijayo ya amani na usalama ya Afrika tuitakayo. Kauli mbiu hii inatutaka kufanya tathmini ya safari yetu tangu kuanzishwa kwa baraza hili hadi sasa na kutafakari kwa kina tuendako.
Ile ya kwenye kule, ile round pana sana, inatoja rahisi, sasa tunaitoa hapa. Ah, yaani sijui hata kila mtu tulimpa akaenda naye.
Baada ya miongo miwili ya uwepo wa baraza, tumejifunza nini na ni mikakati ipi tunapaswa kuiweka ili kuhakikisha tunakuwa na Afrika tunayoitaka yenye amani katika miongo miwili ijayo.
Eh, sababu tumeweka nyuma kwenye makorokoro yake nyuma pale.
Tangu kuanzishwa kwake, Baraza la Amani na Usalama limekuwa na nafasi muhimu katika kukuza amani, usalama na utulivu katika bara letu la Afrika.
Ah, na hiyo ya kikombe wakikomboa.
Mnamo tarehe 26 Disemba mwaka 2003, itifaki ya kuanzishwa baraza hilo ilianza kutekelezwa kufuatia kuridhiwa na nchi wanachama 27 wa Umoja wa Afrika. Hadi kufikia mwezi Mei 2004, wakati baraza lilipofanya kikao chake cha kwanza, nchi wanachama 32 zilikuwa zimeridhia itifaki hiyo. Leo hii nafurahi kusema kwamba nchi wanachama 53 zimekwisha ridhia itifaki hiyo kati ya nchi wanachama 55 wa Umoja wa Afrika. Hii inadhihirisha kwamba nchi wanachama zinatambua kuwa baraza hili lina nafasi muhimu sana katika kuleta amani na usalama Barani Afrika. Miaka 20 iliyopita, wakati chombo hiki kinaanzishwa, kilipewa dhima ya kiutendaji katika kushughulikia migogoro kwa ufanisi na kuimarisha uwezo wa kuleta amani, usalama na utulivu kote barani Afrika. Ilifanywa hivyo kwa kutambua nafasi hasi ya vita na mapigano katika kurudisha nyuma maendeleo ya jamii. Tangu kuanzishwa kwake, baraza limepata mafanikio mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuanzishwa majadiliano ya upatanishi hadi kusaidia nchi kujengwa upya baada ya vita, yani post conflict reconstruction and development. Baraza pia limekuwa na mchango katika kukabiliana na migogoro na matishio mbalimbali ya kiusalama kutoka Sahel hadi Somalia. Baraza pia limechangia juhudi za bara letu katika kukabiliana na ugaidi. Katika utekelezaji wa majukumu yake, baraza limejidhatiti kusimamia misingi ya haki za binadamu, demokrasia na utawala bora. Vile vile limeangazia masuala ya ushirikishwaji wa wanawake na vijana kwenye masuala ya amani na usalama, na hivyo kutambua nafasi muhimu ya wanawake na vijana katika ujenzi wa amani.